Yes, mtazamaji wa Shingo TV. Mimi naitwa Mtema. E bana, leo tuko mkoa wa Pwani, tupo huku kuja kuzungumza na huyu shabiki wa Yanga aka mwenyewe anajiita Baraka Mpenja mpya. Kitu ambacho kimetufanya tuje huku ni kuelekea katika dabi ya Kariakoo hapo kesho kutwa. Simba atamkaribisha Yanga pale kwa Mkapa, na huyu dogo anasema mnyama haponi. Mambo kama kaa, unaitwa nani?
Poa. Kama kawa. Nadi Shabani Sempindo.
Nadri, hivi kitu gani kilikufanya uishabikie Yanga? Tulia.
Kwa sababu ni timu bora,
Tulia.
timu bora, ina bidhaa bora, jenzi nzuri.
Ndio. Mchezaji gani wa Yanga unampenda sana? Tulia, tulia, usicheze.
Tuisila.
Tulia. Tuisila. Mwingine?
Carlinhos,
Carlinhos. Nitajie wachezaji watano wa Yanga. Ushataja wawili, bado watatu sasa wengine.
Yakuba.
Mwingine?
Sapong,
Sapong. Wa mwisho?
Saido Ntibazonkiza.
Yes. E bana, kesho kutwa kuna game ya Yanga dhidi ya Kwa nini asipone?
Hawezi kupona kwa sababu Simba kwa Mkapa hawatoki.
Kweli?
Ndiyo.
Waona zani Simba watafungwa goli ngapi?
Tatu.
Goli tatu. Baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga sasa hivi wanakutazama. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea katika dabi ya Kariakoo kesho kutwa?
Naambia heri njema, tarehe 8 kwa Mkapa hawatoki.
Okay. Okay, pia viongozi wanakutazama sasa hivi. Unawaambia nini viongozi wa Yanga wote kuelekea dabi ya kesho kutwa?
Viongozi wa Yanga Nugas, naombeni kesho kutwa Simba wafungwe.
Kwa hiyo ndo huo ni ujumbe kutoka kwa viongozi wote wa Yanga, si ndio? Okay, tuenzetu katika kitu kimoja ambacho nataka nikijue na Baraka Mpenja sasa hivi pia nakutazama. Ulionekana ukiwa unatangaza mpira kama Baraka Mpenja. Watazamaji sasa hivi wanatamani kuona tena ukiwa unatangaza vile vile. Uko tayari? Okay, twenzetu.
Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum ulimwengu wa soka. Mimi naitwa Baraka Mpenja na kuletea matangazo ya kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa katika dabi ya Kariakoo, Yanga wakikutana na Simba, mechi tamu kuiangalia. Wow, wow.
Hebu tangaza basi goli ambalo anatangazaga Baraka Mpenja.
Ditram Nchimbi kwa nafasi nzuri. Ditram ni yeye, ni yeye. Ditram Aya Nchimbi amefunga tena bwana, amemwadhibu goalkeeper wa Simba Sports Club Alson Manula Wawa na Onyango vichwa chini.
E bana, mashabiki wa Simba na Simba kwa ujumla, kaeni tayari kwa sababu wanasemaga utabiri wa mtoto mara nyingi sana huwa unakuaga wa ukweli. Amesema Ditram Nchimbi kesho kutwa atawaadhibu. Okay, twenzetu sasa katika mechi nzima ya Yanga. Unatamani mchezaji gani wa Yanga aanze?
Tuisila, Sapong, Carlinhos, Saido Ntibazonkiza.
Katika unajua mechi ya kesho kutwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unadhani Yanga inaweza kachukua ubingwa msimu huu?
Ndio.
Kwa kigezo kipi? Wewe unajua Simba vizuri?
Ndio.
Simba unajua timu hatari, ujue Simba. Wewe uogopi Simba?
Siogopi.
Uogopi? Okay, mashabiki wa Simba wanasema kesho kutwa watawafungeni Yanga. Unakubaliana nao?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu Simba ni wachawi.
Simba ni wachawi?
Ndio.
Kwa sababu gani sasa?
Sababu wameleta paka uwanjani. Kwani Simba wenyewe wanasemaje?
Eti Simba mnasemaje? Kwa hiyo unawaambia waache makando kando ya kuleta mapaka uwanjani, si ndio?
Ndio.
Bila, kwa hiyo ina maana Simba wanashinda kwa sababu ya mapaka?
Ndio.
Kweli?
Na uchawi.
Uchawi huu unaujua uchawi wa mtoto wewe?
Ndio.
Lakini juzi kati hapa inasemekana pia Yanga walitoa milioni 40 walimpa refari ili washinde mechi yao kule mkoani. Na Yanga pia nini mnapenda kutoa hela sasa?
Hajawahi kutoa.
Hajawahi kutoa?
Ndio.
Kumbe ile milioni 40 siku zile aligewa nani?
Huo ni uzushi wa kukandamiza Yanga. Yanga hatuwezi kutoa rushwa.
Kwa hiyo ina maana huyu mchezaji wa Tanzania Prison Asukile ameongopa, si ndio?
Ndio.
Hivi
Hivi kaka, Yanga kwa mpira wote kwa nini tutoe hela?
Sasa si ili mpate ushindi?
Hatuwezi kutoa hela si.
Kwa hiyo na kesho kutwa unataka kuniambia Saido Ntibazonkiza akianza, Tuisila akianza na Sarpong akianza, nani atafunga goli?
Yakuba.
Yakuba Son. Mwambia nini Engineer Hersi anakutazama sasa hivi?
Nampenda lakini atuletee wachezaji wazuri ili mradi msimu unaofuata tupate ushindi. Tumechoka kutukanwa.
Unataka kuletea mchezaji wa aina gani?
Mpumelele Dube.
Dube huyu wa Azam?
Ndiyo.
Unampenda Dube?
Ndiyo.
Unadhani Dube anaweza kafunga magoli akiwa Yanga?
Ndiyo.
Kweli?
Ndiyo.
Unajua hata Sarpong wakati anakuja watu walisema atakuwa anafunga magoli mengi, lakini mwisho wa picha Sarpong afunge magoli mengi. Unadhani Dube atafunga?
Ndiyo.
Kwa hiyo engineer akuletee Dube. Eh bana, popote ulipokuwa sasa hivi Engineer Hersi, shabiki wa Yanga lialia Dogo Janja aka Baraka Mpenja anasema ya kwamba anataka umshushe Prince Dube pale Jangwani ili mradi msimu ujao mutwae ubingwa, na kama anavyosema mmechoka kufanyaje?
Kutukanwa.
Anasema wamechoka kutukanwa. Okay, unawaambia nini mashabiki wa Yanga wanakutazama?
Wajitokeze kwa wingi, waisapoti timu yetu daima, mbele nyuma mwiko. I love you Yanga.
E bana, mashabiki wote wa Yanga, bwa mdogo shabiki mwenzenu anasema ya kwamba kesho kutwa mjitokeze kwa wingi mkaisapoti Yanga, lakini hatuwezi kuwaacheni hivi hivi. Twenzetu tukautangaze sasa mpira. Okay, twenzetu. Assalamu alaikum Tanzania.
Assalamu alaikum Tanzania. Assalamu alaikum ulimwengu wa soka. Mimi naitwa Baraka Mpenja na kuletea matokeo ya kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa katika dabi ya Kariakoo. Yanga akikutana na Simba, mechi tamu kuiangalia. Wow, wow.
E bana, Baraka, popote ulipokuwa ni kwamba jiandae tu kutolewa hapo kwenye kiti chako. Dogo Janja anakuja hivi, anakuja moto sana. Nadhani umepata mlisi ambaye atakuja kuchukua nafasi yako. Unamjua Haji Manara?
Ndiyo.
Unamwambia nini sasa hivi anakutazama?
Kwa taarifa yake, ache kuiongelea Yanga, aiongelee Simba yake na ushushu wake. Kwa taarifa yake, tarehe 8 anakufa.
Haji Manara manake na Simba yake tarehe 8 wanakufa.
Ndio, anakufa katika uwanja wa Mkapa.
Unajua Haji Manara leo alisema hivi, katika kikosi cha Yanga ukimtoa Saido kamtaja ni mchezaji mzuri, sawa? TK Master pia alimtaja mchezaji mzuri, lakini alisema Saido ni mzee sana. Kwa manake Saido ni babu, hatoweza kuwafunga Simba. Na alisema hivi, Yanga mnakufa sio chini ya goli 3. Ni kweli Haji Manara alichokisema mtakufa goli 3?
Na kwa taarifa yake, babu ni mwenyewe na ndo maana anaitwa Haji Manara Pukat.
Bugatti.
Pukat.
Lakini si unampenda Haji Manara? Umpendi?
Ndio.
Wewe hutaki kuja kuwa msemaji kama Haji Manara? Kweli? Tukiachia masuala ya mpira haya ndugu yangu, umpende Haji Manara, sema ukweli. Umpendi kabisa? Manara umekataliwa, vitoto vya anga vyote havikutaki. Simba na wachezaji wengi wazuri. Unamjua Bernard Morrison? Unamjua eh? Unampenda umpende?
Simpendi.
Anajua mpira ajui?
Ajui.
Morrison alikuwa Yanga unajua?
Ndio.
Sasa Yanga alikuwa anajua, alikuwa ajui?
Anajua.
Kwa hiyo alipokuja Simba ndo ajui.
Ndio.
Morrison yeye. Serious, Morrison anajua mpira?
Ndio.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri wewe ya kusema Morrison hajui mpira?
Kwa sababu ameenda Simba.
Kwa sababu ameenda Simba tu ndo hajui mpira. Alivyokuwa Yanga mpira alikuwa anajua.
Ndio.
Sasa wewe mchezaji gani wa Yanga unaweza kumlinganisha na Morrison?
Morrison amwezi TK Master.
Kweli?
Ndio.
Kwa mbio zile au kwa nini?
Eh?
Kwa mbio au kwa nini?
Kwa mbio.
Serious?
Ndio. Ndio.
Kwa Morrison sasa hivi amekuwa garasa kabisa, hajui chochote.
Ndio.
Akukumbusha kitu kimoja, muhamasishaji wa klabu ya Yanga, namzungumzia Antonio Nugaz, alikuwa anafanywa interview moja fulani hivi, yeye alisema Yanga bado wana nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu. Unamwambia nini Antonio Nugaz sasa hivi anakutazama?
Popote pale ulipo Anton Nugaz, nakwambia Kesho kutwa mnyama lazima afe. Daima mbele, nyuma mwiko. I love you Yanga.
Mimi nawaambia ni kitu kimoja, don't forget to subscribe our channel Shingo TV, huwe wa kwanza kupata habari zote ambazo tunawawekea.